Ya kuwepo kwa changamoto kubwa ya maji ambayo inakumba shule ya msingi Wino, shule ambayo ipo katika halmashauri ya Madaba wilaya Songea mkoani Ruvuma, lakini shule ina changamoto kubwa ya uhaba wa walimu ambapo shule hiyo ina walimu watano tu, hali inayosababisha walimu wa kupata shida. Akiongea wakati akipokea msaada vifaa vya TEHAMA ambavyo ni kompyuta na mashine ya kutolea kopi, vifaa vilivyotolewa na umoja wa wanafunzi ambao walisoma shule hiyo, Mwalimu Tarsis Mapunda ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Wino amesema shule ina wanafunzi 355 na ina changamoto kadhaa ambazo zipo shuleni hapo, changamoto ya upatikanaji wa maji, lakini pia kuna changamoto ya walimu ambapo shule ina walimu watano tu wa kuajiliwa, hali inayosababisha walimu wao kupata shida katika ufundishaji. Hivyo uongozi wa shule kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo la Madaba Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama wamelazimika kutafuta walimu wa kujitolea watano ambao wanasaidia kufundisha wanafunzi wa shule hiyo.
Shule ambayo ina wanafunzi 355, tuko walimu watano wa kuajiriwa na wadau wetu wametusaidia walimu watano wa kujitolea. Tunapokuwa walimu, changamoto ya walimu kuwa wachache inatufanya kwamba ufundishaji wa vipindi kuwa mgumu na kushindwa kukamilisha mada kwa madarasa yote. Tuna maji ya RUWASA ambayo kwa kweli kwa bahati mbaya hatupati kwa mfululizo, na kwa hiyo watoto wanatakiwa kwenda kuchota maji mtoni ambako ni pana umbali kama wa mita 200 hivi, ni mtoni kidogo. Lakini pia wadau hawa ambao leo wanatutolea vifaa wamekubali kwamba tuwaunganishe tupate mchanganuo wa kuweza kupata mfumo wa maji wa kujitegemea hapa shuleni. Hivi nategemea baada ya muda mfupi, pengine mwakani, tunaweza tukawa na mfumo wa maji wa kujitegemea shuleni kwa nguvu za wadau.
Baada ya kuona changamoto ambazo zipo katika shule hiyo, baadhi ya wanafunzi ambao wamesoma shule hiyo waliamua kuunda kikundi ambacho kimeweza kununua kompyuta pamoja na mashine ya kutolea kopi, na huyu hapa ni Elsobias Njiku pamoja na wadau wengine wa elimu wamewataka wadau wengine kuisaidia shule hiyo kwa kuwa serikali haiwezi kutoa kila kitu.
Niko hapa leo kama mwenyekiti niliyohamasisha wenzangu katika mchango kidogo wa kuhakikisha tunatatua baadhi ya changamoto katika shule yetu pendwa, shule ya msingi Wino. Kwa hiyo nipo hapa, nimetumwa, sio mimi, ila nimetumwa na wenzangu niweze kuwasilisha na niweze kukabidhi nikiwa mimi na mwenzangu Christopher. Elimu ina gharama, hakuna elimu ya bure. Ni kweli Mama Samia na watangulizi wake walishaanzisha hii elimu bure, lakini kiukweli serikali inafanya kadiri ya uwezo wake, na sisi kama jamii lazima tuchangie. Hatuwezi kusema kila kitu serikali itaweza kufanya, hapana.
Tunachoamini ni kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo wadau tumeona kwamba kuna changamoto katika shule yetu, changamoto ya miundombinu ya madarasa, nyumba za walimu, vyoo, jiko. Sasa tulichofanya ni kwamba tukabuni, tuna wadau wengi waliosoma hapa. Basi kwa kuanzia tumeweza kuhamasisha, zimechangwa takriban milioni 3 kwa ajili ya tuanze kwanza na taaluma. Kwa hiyo tumenunua photocopy machine na kompyuta, lakini lengo letu ni kwamba sasa kuweza kuamsha ufahamu kwa wadau wengine.
Kwa kweli shule imekuwa kongwe mno sasa hivi, imekuwa chakavu kwa kila kitu, kuanzia madarasa, majengo yenyewe yanavyoonekana, hata ukitazama nyumba za walimu, ni vyoo vya wanafunzi, kwa kweli ni chakavu kweli. Haikuwa hivi hata kidogo, imechakaa sana. Tunajaribu kidogo hapa na pale kuisaidia shule, lakini nadhani tunahitaji msaada mkubwa vile vile kutoka serikalini, naso kuirevamp hii shule ibaki, irudi kwenye siku zake za zamani.
Leo tuna furaha sana kwa kuwa tumepokea vitu kama kompyuta na photocopy machine kwa ajili ya kuchapishia mitihani na barua mbalimbali kwa ajili ya manufaa ya shule.
Leo tuna furaha sana kwa sababu tumepokea photocopy machine pamoja na kompyuta ambavyo vitatusaidia kwa maendeleo hapa ya shuleni hapa kama kuchapisha mitihani na mambo mengine yanayohusu hapa elimu hapa shuleni.
Akielezea mikakati ya serikali kutatua changamoto ambazo zipo katika shule hiyo, Fredrick Chaula ambaye ni mtendaji wa kata ya Wino amesema serikali inaendelea na mchakato ya kuajiri walimu na halmashauri ya Madaba imepokea walimu, hivyo changamoto hiyo itaenda kuisha kwa kuwa serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu na mbunge wa jimbo la Madaba Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama wameendelea kutatua changamoto ambazo zipo katika halmashauri hiyo.
Sisi kama serikali kwa nafasi yetu kupitia kiongozi wetu jemedari Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akituona kwa jicho la pekee sana ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Madaba, lakini pia nje na hiyo amekuwa akitenda mengi, amekuwa akitekeleza miradi mingi kupitia viongozi wake akiwepo Joseph Kizito Mhagama mbunge wetu, lakini pia diwani wetu Theophanes Mlelwa ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Madaba, ambaye ameendelea kutenda makubwa katika wilaya hii yetu ya Madaba. Lakini kwa namna ya pekee na washukuru kwa sababu wanaendelea kutenda mengi. Kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa saizi na serikali, ikiwepo miradi ya kituo cha zahanati na vyuo vya zahanati mbalimbali vimetekelezwa hapa, lakini madarasa mbalimbali yamejengwa na vyuo mbalimbali kwenye shule za msingi vimejengwa, na naamini wataendelea kufanya hivyo hata katika mazingira yetu haya. Changamoto ya uchache wa walimu kama tunavyoona, serikali imejiwekea mkakati mzuri sana wa kuweza kuendelea kuajiri, na tumekuwa tukipokea walimu kwa sababu nje na hapa pia tuna shule za sekondari tunaendelea kupokea walimu, na naamini hata hapa tutaendelea kupokea walimu kwa sababu mchakato wa kuajiri bado unaendelea.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenga na hii ni Toka Zamani TV.